Kwa kuendelea kwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kwenye ukurasa wetu wa michezo wa Instagram Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike ukiungana nasi hapo baadaye. Tuanze kuangalia tulionayo. Watanzania Ahmed Arajiga pamoja na Ali Hamdani Said ni miongoni mwa waamuzi 70 walioteuliwa na shirikisho la soka Afrika CAF kwa ajili ya kuchezesha michuano ya CHAN 2024. Fainali hizo za mataifa bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza zitafanyika Kenya, Uganda na Tanzania kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 30 mwaka huu. Nchi wanachama 30 wa CAF wamewakilishwa kwenye orodha hiyo ambayo ina mchanganyiko wa waamuzi wa kike na wa kiume. Na kabla ya kuanza kwa michuano hiyo, kama kawaida, kutafanyika mafunzo ya nadharia na vitendo ili kuendana na matakwa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Muda nizungumze na Kinga Mkono kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Andrew Kinga Mkono, karibu. Kuna mjadala mkubwa ambao sasa hivi unaendelea. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, kumekuwa kuna maswali ya muda mrefu, kwa nini tumekuwa hatutoi makocha, lakini pia wale wakubwa waamuzi. Hatimaye kwa mara nyingine takriban waamuzi wawili watakuwa miongoni mwa waamuzi ambao watakuwa wana shiriki kwenye michuano hii. Kutoka Tanzania, Ahmed Arajiga ni miongoni mwa waamuzi hao. Hii ni hatua gani ama ni hatua kubwa kiasi gani ukilinganisha na tulikotoka?
Kwa Tanzania ni hatua kubwa kwa sababu kwanza tunapeleka waamuzi wawili. Kwa hiyo naamini kwamba kwa Arajiga kwake hii ni platform kubwa, kwa sababu yeye ndo atakuwa atasimama katikati kwa ajili ya kuchezesha, mwenzake atakuwa msaidizi kwa wale waamuzi wasaidizi. Kwa hiyo naamini Arajiga ana jambo kubwa la kuthibitisha, na kama yeye akifanya vizuri basi ataingia kwenye orodha ya wale waamuzi wengi wa Tanzania ambao walifanya vizuri huko zamani na kupata heshima kubwa kwenye soka la Afrika, kwa sababu uamuzi ndio kitu cha muhimu kwenye mchezo, kwa sababu mwamuzi ndio anayetengeneza haki. Mshindi wa kweli anaweza kuharibiwa kutokana na makosa ya mwamuzi. Kwa hiyo tunaamini Arajiga ambaye atakuwa katikati ya uwanja na Saidi atakuwa pembeni, watatimiza wajibu wao vizuri kuiwakilisha bendera ya Tanzania na waamuzi wote wa Tanzania, na chama cha waamuzi Tanzania kitajivunia matokeo yao mazuri, kwani baada ya mashindano haya naamini Arajiga atapanda kwenye chati za CAF na ataonyesha kwenye mashindano mengi duniani.
Naam, tuangalie pia na waamuzi wasaidizi ambao pia wamekuwa sehemu ya waamuzi hawa. Ali Hamdani kutoka Tanzania umemgusia kwa kiasi kikubwa. Ukijaribu kutazama Afrika Mashariki, Uganda wametokea mara kadhaa na nikitazama kwa haraka haraka ni miongoni mwa nchi ambazo wao pamoja na Kenya kidogo hatutofautiani nao sana kwenye orodha hii, lakini Uganda wamezidi. Lakini ukiangalia kwenye soka la Afrika Mashariki, Tanzania iko mbali sana. Unadhani nini kifanyike ili kuongeza idadi kubwa pia kwa upande wa waamuzi, ukiacha kwenye pitch na timu kubwa kufanya vizuri ikiwemo tano bora hata 10 bora pia barani Afrika?
Kikubwa ni waamuzi kutimiza wajibu wao. Unajua, pamoja na yote na mafanikio sana ya timu zetu, bado kuna changamoto sana ya waamuzi. Kuna makosa mengi madogo madogo yanatokea. Wakati mwingine tunasema makosa ya kibinadamu, lakini tumeona kila msimu imekuwa ni kawaida kusikia waamuzi wamefungiwa. Kwa hiyo hili jambo kidogo linapoteza ile image yao, inachafuka. Kwa hiyo nadhani wana wajibu waamuzi watumie mashindano haya yanayofanyika hapa, wasome waamuzi wenzao wanafanya nini. Naamini wana uwezo kwa sababu wao ndo wanashikilia hatima kuondoa lawama hizi za kila siku, wanapanga matokeo, wanafanya nini, wananulika ili wachezeshe kwa haki, watapanda chati na kuwa waamuzi wakubwa sana barani Afrika. Wana nafasi kubwa sana.
Haya, hawa wanasaidiwa na VAR ama mashindano haya ya CHAN kutoka kuna waamuzi kutoka kwenye chumba cha VAR, huku Afrika Mashariki inawakilishwa na Mkenya mmoja Stephen Yembe, lakini na Msudani pia, Mkenya na Msudani. Pasina shaka pia kuna haja ya Tanzania kufika mbali huku, na nimeona kuna mafunzo tayari ya VAR yameendeshwa kwa takriban msimu mzima huu uliotoka kumalizika. Pengine ni dalili nzuri kuelekea msimu ujao, sio?
Naamini mpaka AFCON ijayo kama Tanzania tunaweza kuwa na waamuzi kwenye ile, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza kwetu teknolojia imeanza kuja.
Sema huko nako nimemwona Arajiga sana.
Ndio nasemaje, kwa sababu Arajiga ameonyesha anakuja vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kuna nyota inakuwa anaweza kuinuka yeye wa kwanza, lakini wengine watafuata, kwa sababu unaona nafasi ya Tanzania kwenye soka la Afrika sasa hivi ni kubwa. Kwa hiyo kama waamuzi wetu watafanya vizuri na teknolojia sasa hivi ishaanza kutumika, na hata kwenye ligi yetu tukianza kuitumia, nadhani itakuwa rahisi kwao na wenyewe kupenya na kuingia katika hizo orodha za waamuzi bora.
Haya, idadi ya jumla ni waamuzi 70 kutoka CECAFA, waamuzi 17, waamuzi wa kati watano, waamuzi wasaidizi 9 na waamuzi wa VAR watatu. Bado inaendelea kuonyesha kuna kazi kubwa inatakiwa kufanyika kwenye VAR, lakini kwenye waamuzi wa kati pia kuna shughuli kubwa inatakiwa kufanyika, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni watano tu, Arajiga akiwemo pia,
Naamini kwenye uamuzi wa kati ndo hasa tunabidi tuonyeshe jitihada kubwa, kwa sababu tuna ligi zote zinachezwa kila siku. Kwa hiyo waamuzi wetu wa katikati wanabidi waonyeshe ubora.
na hawa ni watano wale wa CECAFA.
Hao waamuzi wetu hao wakionyesha ubora itawashawishi CAF na FIFA kuwavutia waamuzi wetu.
Kenya kisoka Uganda kisoka si kama wako mbali sana kuliko Tanzania kwa sasa hivi, hasa kwenye ngazi ya vilabu, na ukiangalia Simba na Yanga wamekuwa bora sana. Unadhani wao wametuzidi wapi? Hapa kwenye watano wametoa wawili, Tanzania mmoja, Kenya mmoja, Eritrea mmoja.
Unajua kwenye uamuzi mechi kuchezwa, timu kupata matokeo ni jambo jingine sana na uamuzi. Kwa sababu uamuzi wao ndio wanatakiwa wawe professional zaidi, wawe weledi zaidi, waonyeshe yale matukio yao vizuri, watende haki kila dakika, kila sehemu ya mpira unapokuwepo wawepo, wawe waamuzi ambao wana vigezo vyote. Sasa wakati mwingine tunakuta changamoto. Unajua nikwambie, hamna kitu kibaya kama hizi rekodi zinazoonyesha maamuzi fulani amefungiwa, amefungiwa.
Waamuzi fulani hivi, na wakati fulani pia sio waamuzi wa kati pekee.
Yaani
Kwa mfano hawa wa sasa ni utaona hawa wanaokuja sasa hawa ni wa pembeni. Ukijaribu kujumlisha kwa pamoja hawa kidogo angalau imebalance kwenye waamuzi wasaidizi wa CHAN kutoka CECAFA.
Moja moja moja. Moja moja moja.
Kote kila mtu ametoa mmoja mmoja.
Moja mmoja.
Na walikuwa wanazungumza ubora na namna ambavyo wanaziendesha mechi mbalimbali.
Umeona? Mechi, kwa sababu ukiziendesha mechi kwa ubora itakusaidia wewe kupata sifa, kwa sababu watu wanatazama. Unajua Azam TV inaonyesha mechi kila sehemu inaonekana, kwa hiyo watu wanaona mapungufu madogo madogo yale ndio wanawapotezea hadhi ya waamuzi.
Wanayatazama. Haya ni VAR ambao pia unajaribu kugusia. Kwa mfano mtu kama Tesema tumemwona mechi nyingi kubwa.
Mechi nyingi
Ya Stefan pia Yembe ameonekana baadhi ya mechi kubwa, lakini nadhani kwa hapa kwa hawa VAR kutoka Afrika Mashariki Tesema ndo maarufu zaidi, tumemwona kwenye mechi nyingi.
zaidi, yes, uamuzi mechi nyingi. Hata hapa alikuwepo, kuna mechi moja alikuja kuchezesha nani ya Simba alikuwa alikuja kuchezesha. Kwa hiyo ni waamuzi hawa ni waamuzi wetu wakubwa katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo wana nafasi ya kuendelea kuibeba nembo ya Afrika Mashariki
Nadhani bado kuna swali la kujiuliza. Ethiopia hawana ligi bora sana ukilinganisha na sisi, na pengine kisoka bado wameachwa mbali sana na Tanzania. Kuna kazi ya kufanya kwenye eneo la waamuzi, sio?
kabisa. Tunakubaliana kwenye hilo kwamba kwenye uamuzi lazima tuonyeshe jitihada kubwa.
Shukrani sana Andrew, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye hapa kuhusiana na hatma na hali ilivyo ya waamuzi ambao wamechaguliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwakilisha mataifa yao kwenye michuano ya CHAN itakayoanza tarehe 2 Agosti mwaka huu. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Kikosi cha Tanzania Taifa Stars kimehitimisha rasmi kambi yake ya wiki mbili ndani ya mji wa Ismailia nchini Misri kujiandaa na fainali za CHAN mwaka 2024 zinazotaraji kuanza Agosti 2 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwandishi wetu Said Msumi anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Wiki mbili za jasho na damu hapa katika mji wa Ismailia kwa kikosi cha Tanzania Taifa Stars kikijiwinda rasmi na fainali za CHAN 2024. Hatimaye leo wamehitimisha kambi yao hapa katika mji wa Ismailia, The Pride of Suez Canal. Kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars ni Hemed Suleiman Morocco, anasema kambi hii imempa 80% ya kikosi chake kuelekea katika fainali za CHAN 2024.
Nafikiri tupo vizuri kwa asilimia kama 80 hivi sasa hivi. Nafikiri asilimia 20 zilizobakia au asilimia 15 zilizobakia tunaweza tukazimalizia Tanzania. Tuna mechi tatu za kirafiki kule kabla ya kuingia kwenye mashindano. Naamini kwamba kwa kile ambacho tumejifunza hapa, tukipata zile mechi vizuri zitatusukuma kuhakikisha kwamba tunaanza mashindano katika kiwango kizuri zaidi. So kila mchezaji alikuwa anajaribu kupush kadri ambavyo ameweza, tumeweza kutrain, ilikuwa sio rahisi, lakini after all tumemaliza na naamini kwamba tuko vizuri kwa sasa, tuko tayari kwa mashindano.
Nyota wa Taifa Stars wao kwa upande wao ni kufurahishwa na jinsi ambavyo kambi hii imekwenda salama hapa Ismailia, lakini pia ni maagizo ambayo wameyapokea pamoja na kuenda kuyafanyia kazi katika fainali za CHAN 2024 kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso Agasti 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumekuja na tumemaliza salama siku ya leo. Tumepata muda mzuri wa kutrain, tumefanya sessions za mwalimu kama alivyokuwa anataka. Tunamshukuru Mungu, naona tunarudi nyumbani. Kikubwa tumejiandaa, Watanzania mimi cha kuwaomba wajitokeze kwa wingi, maana mashindano yanafanyikiwa kwetu.
Tunarudi nyumbani kujiandaa na mashindano. Naamini tumepata kitu kizuri, kempu ilikuwa nzuri, walimu wametupa kitu kizuri sana sana sana. Naamini mashindano yatakuwa mazuri, naamini Watanzania waendelee kutusapoti na waje kwa wingi katika mechi zetu. Inshallah tutaweza kuwapa ubingwa huu wa CHAN.
Mazoezi yalikuwa yamejikita kwenye kitu gani hasa katika maandalizi kuelekea fainali za CHAN?
Walimu wameangalia vitu mbalimbali, hususan vitu vyote vya football. Yaani wamechanganya vitu vingi, tumepata muda mwingi wa kurecover.
Hatimaye safari ya wiki mbili imehitimishwa na sasa Taifa Stars watasafiri kuelekea katika mji wa Cairo na kisha kurejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mashindano ya CECAFA ambayo yatawapatia nafasi ya kujiandaa zaidi kuelekea katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya kikosi cha Burkina Faso kwenye mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutokea hapa katika mji wa Ismailia nchini Masri, Saidi Salim Msumi, Azam TV.
Isalia hapo kwenye maandalizi ya CHAN, kila mmoja amejiandaa kwa nafasi yake. Tuwatazame Uganda sasa, ambapo kikosi cha timu hiyo maarufu kama The Cranes kitaondoka Kampala hapo kesho kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA Four Nations Cup. Michuano hiyo ni maalumu kwa ajili ya kuzipa timu maandalizi kabla ya kuanza kwa michuano ya CHAN na itafanyika katika uwanja wa Black Rhino Karatu kuanzia Julai 21 hadi 27, ikishirikisha timu nne ambazo ni Uganda, Kenya, Tanzania na wageni Senegal. Kwa muda wa sasa kikosi cha The Cranes kimekuwa na kambi yake ya ndani mjini Kampala tangu kilipoitishwa rasmi Juni 21 mwaka huu. Kwa mujibu wa ratiba ya CECAFA Four Nations, Uganda The Cranes itafungua dimba dhidi ya waandaaji wenza wa CHAN Kenya The Harambee Stars, na baadaye itakipiga dhidi ya Senegal kabla ya kuhitimisha na Taifa Stars. Nao Kenya maarufu kama Harambee Stars wataondoka Nairobi kesho kuelekea jijini Arusha tayari kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA Four Nations Cup. Mapema leo kikosi hicho kimehitimisha kambi yake ya Nairobi, lakini ushiriki wa michuano hiyo ni sehemu ya mwendelezo wa maandalizi yake kuelekea michuano ya CHAN mapema mwezi Agosti. Benchi la ufundi likiongozwa na Ben McCarthy liliridhishwa na maandalizi yaliyofanyika mpaka sasa, wakiamini kuwa muda upo wa kutosha na wa kuendelea kukamilisha mipango yao. Kilichosalia sasa ni kukipata kikosi chake cha kwanza cha mashindano. Kwa upande wa wachezaji, wameonekana kuwa na imani kubwa na kocha wao, wakiamini kuwa kila kitu kitakuwa bora na kuna kitu kikubwa alichoongezea wakati huu ambao wamebeba matumaini ya Wakenya mabegani.
Yeah, no, listen, it's been a really good camp. Very happy with what I've seen from most of the players. Of course, we still have another 2 more weeks before the actual tournament starts.
Imeendelea kuwa kambi nzuri na ninafurahishwa na kile ninachokiona kutoka kwa wachezaji wengi.
So now you kind of just got to focus on getting the team organization and establishing who's going to be the first 11 and that, but fitness levels and the quality and the tactics that we've done so far, yeah, very happy with what I've seen, and I think the team will definitely have the ability to make the nation proud.
Tuna wiki 2 zaidi za kujiandaa kabla ya kuanza kwa mashindano. Hivyo sasa tunachokifanya ni kupambana ili timu iwe na muunganiko na tuweze pia kupata kikosi cha kwanza. Lakini kuhusu kiwango cha utimamu na mbinu kwa ujumla, ninaamini kwamba timu ina uwezo wa kulipa sifa taifa. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mazoezi yanavyozidi kuwa magumu na muda mwingine wachezaji wanaweza kupata majeraha.
No, not yet, but we are very, very close to that because obviously, as you know, as the days go by, training sessions intensify, and then players starting to pick up knocks and injuries.
Hivyo tunakuwa na mashaka na ni lazima tuongeze wachezaji kabla ya kupata kikosi kamili, kwa sababu hatutaki kwenda katika mashindano halafu tuwakose baadhi ya wachezaji kutokana na majeraha wakati tayari tulishapata tahadhari.
So competitive games and against strong opposition. So I think it will kind of leaves us on a note to see where we are in terms of game readiness and for the tournament.
Nadhani ni katika hali ya kuchukua tahadhari kabla ya kuchagua kikosi kamili cha wachezaji 23 kwa ajili ya CHAN. Kwa upande wa michezo yetu ya kirafiki, itakuwa ni michezo migumu na yenye ushindani mkubwa kutokana na ubora walionao wapinzani wetu.
So it will just give us an indication on where we still need to strengthen and where we need to improve, because it's better when you have these opportunities in these kind of matches to rectify the last, is to fix the last bits before the tournament starts.
Nadhani itatupa nafasi ya kujitathmini na kufahamu ni wapi pa kujiimarisha, kwa sababu ni vyema kutumia michezo ya kirafiki kabla ya kuanza mashindano. Michezo ya kirafiki itawaandaa wachezaji wetu ili waweze kuwa na muunganiko mzuri, hivyo michezo hiyo itatupa ladha halisi kuelekea kuanza kwa CHAN.
You don't want to get surprises when the tournament starts because you got caught out, you know. So these games are to give the players a little bit of an experience of what's going to come in CHAN, but also to get themselves ready, fitness levels and tactical, and as a team that we have that unity, that togetherness, and that we start to understand each other when we are on the pitch. So these games will give us a nice, nice test.
Tuna feel tuko motivated, mood iko positive.
Kila mtu ako at his best. Tuna hope tu CHAN itakam, tutakuwa very prepared and very ready to face any other team inakuja. Inafanya na feel poa kama mchezaji, inanipatia confidence, inanipatia easy way kujiexpress kwa field, unaona, juu sio kila mtu anaweza access hii chance ya kukua kwa kikosi. Every player anataka kuwa hapa, so I think inanifanya na kuwa motivated na kuwa easier for me kucheza.
Tukisalia hapo, baadhi ya wafanyabiashara wa jezi waliopo Kariakoo, Dar es Salaam wameonyesha utayari wa kuchangamkia fursa zitokanazo na ujio wa michuano ya CHAN nchini Tanzania, wakati huu ambapo wamejikita zaidi kuuza jezi za klabu mbalimbali na timu za taifa mbalimbali ikiwemo Tanzania. Wao wanaona kuwa fursa ipo kwenye upande wa kuuza jezi za mataifa mengine shiriki Afrika ili wageni watakapokuja wasijihisi kama wapo ugenini.
Hii ni fursa ya kwetu kama wafanyabiashara wa jezi. Tumejiandaa kuuza jezi za nchi zote zinazoshiriki CHAN, Uganda, Kenya na sisi wenyewe Tanzania. Maana ni fursa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kufanya biashara kwa kutumia mashindano ya CHAN, tufanye biashara kubwa, na tumeshajiandaa kuagiza jezi za nchi zote zinazoshiriki CHAN. Kwa hiyo tutauza, na tunaomba washabiki wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kununua jezi za Uganda, Kenya na Tanzania, tukashangilie ili CHAN yetu iende vizuri, mashindano yetu yafane.
Haya mashindano yanafanyika kwenye ardhi ya kwetu Tanzania. Kwa hiyo tumepokea vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tupo tayari kwa kufanya biashara jezi za mataifa yote, ukiangalia taifa letu Tanzania hapa, Uganda, Kenya na mataifa mengineyo ambayo yatashiriki michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo sisi tunashukuru na pia tunawaomba wachezaji na benchi la ufundi wasituangushe. Tupo nyumbani, umeona, kwa hiyo tufanye vizuri.
Yanawakilisha nchi tofauti tofauti, na wanawakilisha nchi tofauti tofauti na nchi ambazo zimepiga hatua kimpira pia. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kama taifa na kama wafanyabiashara, hii inakuwa kama fursa kwetu kwa sababu sasa hivi mwamko kwenye masuala ya kuvaa jezi, yani nafikiri ndo wakati kipindi sahihi sana. Vijana, wamama, wababa, watu wengi wanapenda kuvaa jezi. Kwa kupitia mashindano haya tumejipanga vizuri kama wafanyabiashara, tuko tayari yani kutokana na mashindano tuko tayari kuuza jezi za timu zote.
Wasiogope, bei tumezishusha, bei ziko vizuri kabisa, bei sio kubwa, bei ni ya chini kabisa kulingana na kipindi kile ambazo jezi zilikuwa zimefanyaje, zimeshuka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje Kariakoo, jezi zipo nyingi za Tanzania, Kenya na Uganda, waje wanunue kwa wingi kwa bei rahisi kabisa.
Turejee kwenye ligi kuu ya NBC sasa, ambapo mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans wamekamilisha usajili wa Bala Musa Conte kutoka klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Nyota huyo raia wa Guinea usajili huo wa nyota huyo raia wa Guinea unakuwa usajili wa kwanza kuthibitishwa rasmi na uongozi wa klabu hiyo ambao umejiunga nao hivi karibuni, na rasmi sasa kiungo huyo atakuwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni wakati huu ambapo tetesi zilikuwa zikimhusisha kuhitajika na klabu mbalimbali ikiwemo utani wao wa jadi. Rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said ndiye aliyemtambulisha mchana wa leo na kufanya kuwa miongoni mwa sajili zilizoendelea kuwa gumzo kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tumgeukie CEO wa klabu hiyo ya Yanga ambaye ameendelea kupokea ugeni kutoka katika klabu mbalimbali, na kama ambavyo unafahamu barani Afrika, lengo likiwa ni kuja kujionea mifumo ya uendeshaji inayochangia mafanikio makubwa ya klabu hiyo. Hivi karibuni Rayon Sports ya kule Rwanda ilibisha hodi Jangwani na kupokelewa na rais wa klabu hiyo Andrew Ntine, mtendaji mkuu wa Yanga, ambaye pia kama kwa haraka haraka ambavyo unafahamu ni miongoni pia mwa maeneo ambayo Yanga wamekuwa na makubwa ambayo wanayafanya. Sasa je, amezungumza nini CEO huyo Andrew Ntine kutokana na ugeni ambao wamekuwa wanapata? Hiki hapa amekisema.
I think over the last couple of seasons, we have had 4 teams visiting us, if I remember correctly. There's TP Mazembe from last but not least, they wanted insights on why we think we have been successful over the last few years.
Nafikiri katika misimu kadhaa sasa tumekuwa tukipata ugeni wa kutembelewa na klabu mbalimbali, ambapo mpaka hivi sasa tukiwa tumepata jumla ya klabu 4 zilizotutembelea ambazo ni TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Township Rollers ya Botswana, FC Leopard ya Kenya na hivi karibuni ilikuwa Rayon Sports ya Rwanda.
Successful in terms of performance on the pitch, winning the league. I think basically that's in a nutshell why these teams visited.
Ilikuwa ni heshima ya kipekee kwetu kupata ugeni huo na tulifurahia ujio wao kujadili na sisi juu ya mipango yetu, namna tulivyoweza kufanya mabadiliko ndani ya klabu yetu na sehemu ya mafanikio makubwa tuliyojizolea katika nyanja mbalimbali, ikiwemo na ubora tulionao kwenye soka na kushinda mataji.
Look, obviously,
Nadhani hivyo ni miongoni mwa yale yaliyozifanya timu hizo kututembelea.
for the country,
Kwa hakika kwa nchi na ukanda wa Afrika Mashariki katika mpira, hicho ni kitu kikubwa, kwa sababu jambo hilo linaikuza nchi na kuiongezea maendeleo pia, kwani hizi timu zinapotutembelea vyombo vya habari mbalimbali hueleza kinachojiri, hivyo jambo hili linasaidia kuongeza chachu ya maendeleo ya soka la Tanzania na kwa ujumla wake.
for the states, for the state itself, for Tanzanian football, it's a big, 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 it's a big one because it's uplifting the state, so to speak. When these teams visit, it's all over social media, both ours and theirs, and international fora, basically, people are covering this. So yes, it's uplifting to the Tanzanian football in general.
Aidha, Andrew Mtine ameweka wazi namna wanavyokwenda kuisimamisha Afrika kwa usajili wao msimu huu.
As usual, I say as usual because under Engineer Hersi's leadership, presidency, the model has been to try and refresh the
Kama ilivyo ada, chini ya uongozi wa Rais wa Yanga Engineer Hersi, mpango kazi umekuwa imara na wenye ubora kila msimu ili kuendelea kutengeneza kikosi imara chenye kuleta ushindani.
so that we keep the squad competitive. I think we are going the same way.
Nafikiri tunaendelea na mwelekeo ule ule.
This is a deliberate step because we cannot afford to be complacent, and we know that everyone else is improving their squads.
Hii ni hatua muhimu kwa sababu hatuwezi kukubali kuwa hafifu, na tunatambua kuwa kila mmoja anajiimarisha na kufanya usajili pia. Kwa hiyo mashabiki watarajia kuona mwendelezo wa usajili mpya, kwa sababu ni lazima tuboreshe kikosi chetu na kusalia na hali ile ile ya kiushindani.
So that fans can expect to see one or two new faces, indeed, because we must refresh the squad, as I said, and remain competitive. So we really look forward to the best next season.
Ni Andrew Mtine, CEO wa klabu ya Yanga, na ndiye ambaye anatukamilishia nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Tutakaporejea tutakuja kukujuza mengine, lakini machache kati hayo tutakujuza ni pamoja na haya. Dennis Nkane na Kibwana Shomari uso kwa uso wakipimwa afya leo. Na kambi za mabondia zinawaka moto kuelekea usiku wa vitasa ngumi jiwe. Huu ni Mshike Mshike, tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuwa pamoja kwenye yale makubwa ambayo nitakuwa na kujuza hii leo. Wanasema nakwambiwa changanya na lako. Leo wananchi hawakutaka kuamini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, walikwenda mpaka mitaa ya Twiga na Jangwani kutaka kujiridhisha kuona je, usajili wa Bala Musa Conte umekamilika kama ambavyo inazungumzwa, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tumepata mbadala. Klabu yetu sasa hivi tulikuwa tuna hold midfield Khalid Aucho, na ukiangalia kila siku performance yake ilienda inashuka sababu ya umri, na amefanya vizuri kwa kweli ndani ya miaka 4. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu kwa kutuletea mtu sahihi. Kikubwa ni kuleta mtu sahihi mbadala ili kusudi tuweze kwenda mbele zaidi.
Yule ni mchezaji mkubwa Afrika, mshanielewa. Kwa hiyo kuja Yanga atafanya vizuri na atatusaidia kufika mbali, na nina imani hata klabu bingwa tutabeba kwa usajili tunaofanya. Ni usajili mkubwa mno. Ni usajili mkubwa mno, haijawahi kutokea Tanzania hii au Afrika nzima, haijawahi kutokea. Yanga ndo tunataka kufanya maajabu sasa mwaka huu.
Sisi tuna furaha sana kumwona Musa. Kwanza alikuwa anagombewa na klabu nyingi Afrika, na imeonekana wazi kwamba viongozi wetu wana makusudi, tena wana uweredi katika kutafuta wachezaji, sio burabura kwamba kwa wenzetu huko upande wa nyuma wanakuwa na burabura, lakini hao viongozi wetu wameonyesha ile nia kweli, na inavyoonekana tutafika mbali katika hili. Musa tunamkaribisha kwa mikono miwili na tunasema kwamba makombe yaendelee kama kawaida.
Mimi nafurahia sana kuja Musa Conte. Hakuna mchezaji ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa hamu kama huyu. Tumepata namba 6 halisi kabisa. Na atusaidia kweli kweli. Tunashukuru hata Aucho kaondoka, katufanyia kazi kubwa sana. Tunamshukuru endako, tunamtakia maisha mema, aenda akafanya kazi vizuri. Lakini Musa Conte, hakuna mtu alikuwa anamtafuta kama Musa Conte hapa sisi. Atusaidia sana vizuri, atupeleka fikisha mbali. Na wanayekuja wajiandae sana wapinzani wetu. Na tutaendelea kulia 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 kweli kweli yani. Waendelee kuungaunga tu. Sasa tuungiungi. Tuna viongozi halisi wanaosimama hapo kwenye njia. Na viongozi wanaojitambua wa mchezo. Sio watu wengine ambao wanajielewa, viongozi ambao bla bla. Sasa hatuna viongozi bla bla.
Mashabiki hao ambao waliibuka mitaa ya Twiga na Jangwani kwenda kuthibitisha, kwa sababu kulikuwa kuna Mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo huyo Moussa Balla Conte. Muda unazungumza ama naungana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kuweza kusikia kutoka kwake. Ali, karibu na pasina shaka umekuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, wewe ni mdau mkubwa. Baada ya mbilinge nyingi kuhusiana na kiungo huyu, hatimaye ameibukia mitaa ya Twiga na Jangwani. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kumpata?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza alikuwa na mkataba na klabu yake ya Sfaxien, lakini la pili alikuwa na ofa nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali katika bara hili la Afrika, lakini pia tulipata taarifa kuwa pia ziko timu kutoka Asia zilikuwa zinamhitaji huyu mchezaji. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida ya viongozi wetu, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa klabu ya Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, tulikwenda kuwekeza vitu viwili vikubwa, vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ilikuwa ni kiwango kizuri cha pesa kwa maana ya kumshawishi mchezaji na kuvunja mkataba wake kule Sfaxien. Lakini la pili ilikuwa ni kuwa na nguvu nzuri ya ushawishi ya kumwonyesha mchezaji project ya timu ilipo na nini nafasi yake kwenye hiyo project na nini klabu inaweza kukifanya kuhakikisha mchezaji naye anafikia ndoto zake. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio ilikuwa siri kubwa ya klabu yetu Young Africans kukamilisha huu usajili wa Balla Moussa Conte.
Mmemsajili kwa miaka mingapi? Haijazungumzwa wazi mchana.
Yes, ni mchezaji ambaye ukiangalia umri wake ni miaka 21. Kwa hiyo wakati tunazungumza naye tulizingatia huo umri na tukampa mkataba wa miaka 3. Hivyo ni rasmi, Moussa Balla Conte ni mchezaji wa Young Africans kwa kipindi cha miaka 3.
Naam, na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa ama ni kweli kiasi gani kwamba anakuja Young Africans kuchukua nafasi ama kuwa kama mbadala wa Khalid Aucho? Ni kweli kwamba Khalid Aucho mnaachana naye?
Yes, kumekuwa na mazungumzo mengi ambayo yanaendelea kati ya uongozi wa klabu yetu na mchezaji Khalid Aucho, na taarifa ya mwisho ambayo nilipewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu kwamba ikifika tarehe 20 watakuja kunipa ripoti kamili ya wachezaji ambao tumemalizana nao, wachezaji ambao tumevunja nao mikataba, wachezaji ambao wataingia kwenye timu yetu na wachezaji ambao wataongeza mikataba. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu wawe na subra wakati huu tukifurahia ujio wa Moussa Balla Conte, tusubiri pia ripoti tarehe 20 kupata kufahamu nini kimeendelea kwenye klabu yetu.
Shukrani sana Ali, pasina shaka mengi yanajiri, pasina shaka na pia ukikabidhiwa hiyo ripoti utazungumza nasi tuweze kujua mengi kuhusiana na kinachoendelea hapo Jangwani. Asante.
Shukrani sana bwana. Na la mwisho, ndugu yangu, kama kuna mtu atakuwa ameumia na Yanga kumchukua Moussa Balla Conte, ni vyema nikatoa hii taarifa. Mimi mwenyewe bwana nina njumu na ninaweza kupiga danadana. Kwa hiyo kama mtu anamhitaji mchezaji ambaye ana jina la Conte, mimi pia ni Kamwe naweza nikasajiliwa tu nikaenda kuwasaidia huko.
Kaka, nilijua tu huwezi kumaliza bila dongo. Usiku mwema. Bwana ni Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, nikizungumza naye kuhusiana na usajili wa Moussa Balla Conte ambao ameutangaza hii leo. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Wachezaji wa timu ya Yanga Kibwana Shomari na Dennis Nkane mapema hii leo wamepima afya kuelekea kwenye pambano lao la maonesho Julai 26 kwenye viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Pambano litaonyeshwa mbashara kwenye channel zetu za michezo Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 12 kamili jioni. Baada ya zoezi la kupima afya kukamilika kwa wachezaji hao, kila mmoja alipata nafasi ya kuelezea namna alivyojiandaa kuelekea pambano hilo, huku kila mmoja akitamba kuondoka na ushindi usiku huo.
Namshukuru Lobby One Farmers kwa kulifikiria hili jambo na kulileta kwa sababu mwisho wa siku pale ni tunaenda kupigana. Kwa hiyo sisi kama sisi afya zetu ni muhimu. Najua kabisa sitaki kisingizio mtu anadondoka anasema afya yake ilikuwa ipo vibaya. Nadhani tumepima, kutakuwa hakuna kisingizio mtu adondoke kwa kupigwa left. Najua atakutana na left moja atadondoka, sio visingizio kwa kusema kwamba afya yake sio nzuri.
Kwanza kabisa tutoe shukrani za dhati kwa wadhamini wa hili pambano, lakini pia Lobby One Farmers kwa sababu ili kupanda ulingoni pale lazima kwanza afya iwe sawa. Kwa hiyo Tunashukuru kwa hivi vyote ambavyo tumekuja kupata hapa, huduma nzuri sana kucheki afya zetu, na tumejiridhisha kwamba afya zetu ziko vizuri, kuhakikisha kwamba siku hiyo ulingoni akaangukie pale, sio aanguke kabla. Kwa hiyo nikamzimishe pale, afya yake ianze kuwa zofu pale, sio kwamba kabla ya pambano tuanze kusikia mara Kibwana anaumwa mara nini, hayo mambo hatuyataki. Kwa yote tunashukuru.
Zoezi hilo la kupima afya limesimamiwa na daktari wa tiba za wanamichezo Hadija Hamis, na hapa anaeleza umuhimu wa kupima afya kabla ya kupanda ulingoni.
Leo jamani, mmeona tumekuja kupima afya kwa sababu ya fight ya tarehe 26 Peak Time Media Promoter inaonyeshwa na Azam. Kwa kweli leo tumekuja kupima afya kwa Kibwana na Nkane. Kama utaratibu wetu siku 14 kabla ya fight tunapima afya, lakini leo tumetoka upande wa pili, nafikiri umeona upande wa pili kwa sababu tunapima watu wa masua mpira wa miguu, lakini tumepima kwa mantiki yetu kuwa michezo ni afya, ndio tunachokifanya leo. Kwa hiyo tumekuja kukamilisha zoezi letu kwa mabondia wawili ambao walikuwa wamesalia, na nahisi watakuwa wako fiti, ila majibu yatapatikana baadaye. Katika vipimo vyetu wanapima mabondia wote, wanapima hepatitis B, HIV na magonjwa ya zinaa vijarelo.
Mbali na vitasa, tugeukie mpira wa miguu sasa. Kikosi cha Dodoma Jiji kimeendelea kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC yani 25-26 kwa kufanya usajili wa wachezaji wapya ili kuyapunguza kama si kuyaondoa kabisa mapungufu yaliyojitokeza msimu uliotoka kumalizika. Afisa habari wa walima zabibu hao Moses Mpunga anabainisha baadhi ya maeneo ambayo wanakwenda kuyafanyia kazi.
Tunafanya usajili wa wachezaji wapya. Tunataka at least tupate wachezaji wasiopungua 7 mpaka 8 wapya kutokea kwenye vilabu mbalimbali ndani na nje ya nchi ili waweze kutusaidia kwenye msimu ujao. Lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuwaongezea mikataba wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita ili tuendelee kuwa nao, na tayari baadhi yao tumeshaanza kuwa introduce kama Idi Kipagwile, Salmin Oza, Mwana Kibuta pamoja na Daudi Milandu na wengine wengi ambao tutaendelea kuintroduce siku zinavyozidi kwenda. Jambo lingine ni maandalizi ya pre-season ambapo tunajiandaa mapema mwezi wa 8 kuanzia tarehe 3 mpaka 5 timu iwe inaondoka Dodoma kuelekea pale ambapo tutakuwa tumepachagua sisi kwenda kufanya pre-season. Na niwatoe tu hofu wa Tanzania, ligi yetu inachezwa ndani ya nchi na sisi pre-season tunakwenda ndani ya nchi, hatuwezi kutoka nje alafu ligi inachezwa ndani. Maeneo ambayo tunakwenda kuyafanyia maboresho, kwanza ni eneo la goalkeeping. Ni moja kati ya vilabu Dodoma Jiji msimu uliopita tumeruhusu magoli mengi sana, tumeruhusu magoli mengi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya marekebisho kwenye eneo la goalkeeping, eneo la center back, eneo la wings pamoja na eneo la ushambuliaji. Hayo ndio maeneo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi. Eneo la katikati, midfielders walikuwa wako vizuri, waliperform vizuri na hatujaona kama kuna haja ya kufanya marekebisho makubwa katika eneo hilo.
Maandalizi ya mchezo mpya wa mbio za vikwazo Obstacle Course Race zinatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Agosti katika msitu wa Meru mjini. Maandalizi yanaendelea vizuri huku washiriki kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wakiwa wanaendelea kujiorodhesha. Hassan Hemedi Mvula anaarifu zaidi.
Msitu wa Meru ni eneo la utulivu, sasa linageuka kuwa uwanja wa michezo ya nguvu, akili na utulivu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hapa nchini, mbio za vikwazo zinatua kwa mara ya kwanza Tanzania, tena katika jiji la kitalii. Mbio hizi za kipekee zinatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Agosti, zikiwaleta pamoja wanashiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza inafanyika katika huu msitu wa Meru. Ni mbio ambayo inahitaji akili sana, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa umekamilisha kuvuka vile vikwazo ambavyo vinakuwa vimepangwa ndani ya msitu, ina maana mkimbiaji anayetumia akili siku zote akifanikiwa anafurahia. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wasiogope, watafurahia sana hii mbio ya vikwazo. Jinsi ya kujisajili, tunajisajili hapa katika shamba la misitu la Meru almaarufu kama Meru Forest na Puru Waterfalls. Kuna ofisi hapa watu wanajisajili. Pia tunajisajili Sheikh Amri Abeid na katika klabu zote zilizoko Arusha. Wale watu wanaokimbia kwa kawaida tu tunasema mbio za nyika, wao watajisajili kwa shilingi 40,000. Unapata t-shirt, unapata medali, unapata bangili na unapata kibegi kwa ajili ya kuwekea vitu vyako. Na
Tukamilishe na hili, timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Nigeria Super Falcons imekuwa ya kwanza kutinga nusu fainali ya michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa upande wa wanawake msimu huu. Muda mchache uliopita wametoka kuishushia Zambia Chipolopolo kipigo kizito cha magoli 5-0. Mchezo wa robo fainali ya kwanza na nusu fainali ya pili itachezwa saa 4 kamili usiku huu, mwenyeji Morocco dhidi ya Mali. Mpaka hapo niseme sina la ziada kwenye mshike mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe yale tuliyokuwa nayo machache. Kati ya hayo yalikuwa ni pamoja na haya: Waamuzi 17 wawakilisha ukanda wa CECAFA katika michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN mwaka 2024. Tanzania yahitimisha kambi yake Misri, wakati Kenya na Uganda wakielekea Arusha kwa ajili ya CECAFA Four Nations Cup. Na Bala Musa Conte aichagua mitaa ya Twiga na Jangwani, na rasmi sasa ni mali ya Young Africans. Mwisho wa mshike mshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, wiki ijayo nayo ni siku. Jina langu ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.